Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni nzito kidogo kutokana na maneno mazito ambayo ameyazungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya wasanii ambao ni wa muda mrefu sana, wasanii wa mziki huu hapa wa Bongo Flava, na huyu si mwingine bali ni HBABA. Bwana HBABA bwana amezungumza kauli ambazo kiukweli tunaweza kusema kwamba ni kauli nzito sana. Unaelewa eh? Kutokana na kwamba HBABA bwana amezungumzia suala zima HBABA amezungumzia suala zima la issue ya kumdai Harmonize. Unaelewa? HBABA bwana amezungumza issue ya kumdai Harmonize, na unaweza ukawa unajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho HBABA amekuwa amekikazania kwa muda mrefu sana kwamba anamdai Harmonize na nini na vitu vingine kama hivyo. Kitu ambacho HBABA anadai kwamba anamdai Harmonize ni fedha ambazo zilipatikana kupitia collab ambayo waliifanya kati yake yeye na Konde, collab ambayo inakwenda kwa jina la Attitude. Nadhani utakuwa unafahamu wa wimbo wa Attitude ambao Harmonize aliufanya na HBABA pamoja na Awilo Longomba, moja kati ya track ambazo zilipokelewa vizuri sana, zilipokelewa vizuri YouTube, zikapokelewa vizuri pia katika streaming platform tofauti tofauti, Audiomack, Boomplay na sehemu nyingine kibao. Lakini pia ni wimbo ambao ulimpa Harmonize tunzo, ambapo katika tunzo pia Harmonize alipopokea ile tunzo ni kipindi ambacho alikuwa na struggle kurudiana na Kajala kwa mara nyingine, ambapo katika ile tunzo hakutoa hata shukurani kwa HBABA wala Awilo. Ni kwamba moja kwa moja ile tunzo Harmonize alidedicate kwa Kajala, kitu ambacho kilimfanya HBABA akasirike zaidi, aseme kwamba yani tunzo yenyewe ambayo ni ya collab ambayo tumefanya sisi, lakini kwa nini amesema amemtaja Kajala? Kajala alishirikishwa katika ile ngoma ambayo imepata tunzo au vipi? So ni kwamba HBABA ana ghadhabu nyingi sana kumhusu Harmonize, na ni moja kati ya vitu nadhani ambavyo vilimpelekea HBABA kuhama au kumhama Harmonize kwa ujumla, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba HBABA bwana alikuwa ni moja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize kwa muda mrefu, lakini ghafla tu tukaona kwamba akahama na akaenda kuomba radhi kwa Diamond. Na mpaka leo hii HBABA amekuwa akimsupport Diamond Platnumz to the maximum. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo, ni kwamba HBABA sasa hivi amekuwa ni supporter wa Diamond na amekazia, ameonekana kutilia mkazo swala zima la kudai zile fedha ambazo zimeingia kupitia wimbo ambao amefanya na Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Attitude. Umeona bwana? So HBABA bwana amezungumzia tena hilo. Hii ni kama mara ya 9 au ya 10 hivi HBABA akiwa anazungumza ile swala kwenye media, kwenye interview, na limekuwa likitrend na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia. So ni kwamba HBABA bwana, hii issue mpaka Mange Kimambi unajua ameingilia kati. Naelewa kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa HBABA. Wadau wanasema kwamba kwa nini asiende mahakamani akafungua jarada mashtaka kuhusiana na hii issue, kama ushahidi upo basi atalipwa fedha yake. Lakini amekuwa akizungumza sana mitandaoni, na maana kwamba hii issue ikipelekwa mahakamani atakosa haki yake, kwamba hana ushahidi au hawakuandikishana, walifanya kazi tu kishikaji au ni aje. Lakini maneno ambayo ameyazungumza HBABA katika hii interview ambayo imetrend leo ni kwamba amedai kwamba yeye iwapo kama siku ikitokea akafariki, HBABA bwana amefika huko bwana. Jambo sio dogo sasa. Anazungumzia mpaka mambo ya iwapo kama, anazungumzia mpaka mambo ya future huko. Iwapo kama ikatokea yeye HBABA akafariki, basi moja kwa moja anachotaka ni kwamba kabla hajazikwa, yani yeye kabla hajazikwa, hajaingizwa kaburini kufukiwa, basi fedha yake anatakiwa Harmonize awe ameshaitoa. Yani HBABA anatakiwa kabla hajazikwa, kama yeye akitangulia kufa, basi kabla hajazikwa Harmonize awe tayari ameshamlipa hela yake. Yani kabla hajafukiwa pale anatakiwa Konde awe ameshalipa pesa ya HBABA. Lakini pia vile vile HBABA amejazia kwamba iwapo kama Harmonize yeye ndo atatangulia, basi HBABA ataenda msibani kwenda kudai hela yake. Umeona? Anadai kwamba yeye pia ana watoto na ana familia, ana wazazi wote wanamtegemea, na anajua hiyo hela anaitaka, anajua kwamba ni hela nyingi na vitu vingine kama hivyo. So page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, siku nikifa naomba msinizike mpaka Harmonize anilipe deni langu. HBABA amesikika akizungumza hivyo. Lakini pia kuna page nyingine wamezungumzia hiyo hiyo issue, alafu wakaja wakaweka Wakaja hapa wakaweka maoni watu waweje kuseleleka kwenye comment section. So kwenye comment hapa watu ni wengi mno wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza H Baba. Kuhusiana na issue hiyo ya kwamba yeye akifa asizikwe mpaka Konde amlipe hela yake. Kwa mtu hapa anaitwa Mo Muda anasema kwa Mamuda huyu amesema kwamba bwana, kwani ni shilingi ngapi? Kwa mtu hapa anaitwa Paroko amesema kwamba bwana huyu naye kushirikishwa nyimbo moja tu na Harmonize anasumbua sana, na wanaojua ukweli ni kwamba ule wimbo ndio ulimrudisha mjini. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kichele Julius anasema kwamba bwana huyo H Baba ni chizi tu, hana lolote. Kwa mtu anasema bwana huyu bwana huyu akifa mzoga wake apewe mbwa. Kwa mtu anasema bwana wewe tunakuzika chapu. Nani umnukie bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana fedha nyingi gani bwana mzee, si ungezitaja. Kwa mtu anaitwa Vincent Soko anasema bwana kama unamdai basi nenda kamshtaki. Unamuogopa kila siku tu, unaishia unamdai. Kweli wewe ni wa ajabu sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana asipolipa je na wewe pia ushazikwa? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana njaa mbaya jamani. Sasa anajitishia na kivuli chake. Kwa mtu anasema bwana yuko sawa, mbona mdaiwa hajawahi kukanusha? Maana yake ni kwamba jamaa kweli anamdai. Okay, kuna mtu amekuja kusema hivyo akiwa anamaanisha kwamba kama hamdai, je, Harmonize ambaye anapewa hizi shutuma kila siku, mbona hajawahi kukanusha? Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Short Rofa anasema bwana, kwani ukifa utajuaje? Tutakuzika bwana kiukweli. Ni lazima hiyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana haya, kwa mtu mwingine anasema bwana wewe ni mpumbavu, kafungue madai mahakamani kama ni kweli una available haki yako, kama kweli una value haki yako kenge wewe, kuliko kusubiri eti mpaka sijui ufe au afe yeye, huo ni upuuzi. Kwa mtu hapa anaitwa Temba Rehema anasema kwamba bwana si ukweli, si anasemaga kwamba mwenzie mchawi, anataka hela za majini, hapo ndio ujue kweli mtu mzima kafulia. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana huyu anataka kuwaachia ndugu zake adha ya harufu mbaya, maana nasikia kwamba maiti huwa ikioza inanuka zaidi ya mizoga mingine. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, amesema kwamba bwana kwenda mwanaume mzima unalilia pesa ya mwanaume mwenzio. Mbona Tanzania imeshindwa kulipa madeni yote sembuse wewe na okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana kikweli ina maana kwamba hujui jinsi ya kudai. Kila mtu anayedai na anayedaiwa anataka kutuambia kwamba wewe umeisha walipa wote wanaokudai. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana pumbavu zako, acha kutia huruma. Unabaki kuongea kwenye mitandao kama unamdai mtu, kuna vyombo vya sheria kaka. Isitoshe kwamba unayemdai unajua kabisa mpaka home kwake. Sasa unalalamika nini kwenye media? Zinakusaidia nini kwa mfano? Umeona bwana. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na vitu ambavyo H Baba amekuwa akivizungumza na amekuwa akivizungumza kwa muda mrefu, lakini this time around watu wameona kabisa sasa kama amefika mbali. Kuna watu wanatamani Harmonize pia alizungumzia ili swala yani ili swala lifikie kikomo, maana kila siku H Baba amekuwa akizungumzia swala hili hili moja kwamba anamdai Konde Boy. Kwa hiyo kuna watu wanatamani sana kuna watu bwana wanatamani sana H Baba ajibu. Sorry, anatamani sana Harmonize ajibu kuhusiana na hii issue kama kweli anadaiwa na H Baba au namna gani vipi. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wametoa ushauri, wanaona kama vile H Baba ni mieyusho hivi, anayeyusha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu iwapo kama angekuwa anamdai basi moja kwa moja kuna vyombo vya sheria, angefuata utaratibu, kuna possibility kubwa sana angelipwa pesa yake. Lakini pia anamjua Harmonize mpaka anapokaa. Sasa anavozungumzia hivi vitu kwenye media nini anapata? Umeona bwana. So kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna watu wameona kama vile tu ni jinsi ambavyo ya kustay relevant hapa town, lazima azungumzie hiyo mada ili aendelee kuzungumziwa kama hivi.
Mambo mengine yaendelee. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wamepuuza, kuna watu wanaona kwamba ni masiara, kuna watu wanamshauri achukue hatua za kisheria, kuna watu wanaona kama vile anatafuta kiki. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.